Na tuelekee sasa kule mkoani Mtwara, ukieleza kwamba kliniki ya Ligula iliyopo katika mkoa huo imeingia lawamani kutokana na wagonjwa wanaopata matibabu kulalamikia kitendo cha madaktari wa hospitali hiyo inayomilikiwa na Wachina kuwachomoa madrip ya dawa wanaoendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali hiyo. Malalamiko haya ya wagonjwa hayo yanatolewa huku kukiwa hakuna sababu za msingi zilizotolewa na hospitali hiyo kueleza ni kwa nini wamekuwa wakitoa drip za dawa kwa wagonjwa wanaoendelea kupatiwa matibabu. Mwanahabari wetu Mohamed Mwaya na maelezo zaidi.
Madaktari hao wanadaiwa kufika hospitalini hapo saa 4 asubuhi kwa lengo la kukagua baada ya kutilia shaka huduma zake.
Wamekuja watu wanajifanya wao ni wakaguzi wa afya, lakini wale sio wakaguzi, wale ni wanafanya wana mahospitali yao. Lakini sasa kutokana na mazingira ya hospitali ya dispensary, jinsi huduma zake tulivyozikubali, sisi tuko tayari hata kutumia 200,000 kwa siku, lakini wao wanajifanya wakaguzi, kumbe sio wakaguzi, kwa sababu hawana barua. Sheria ya ukaguzi unayojua mimi hata kama mimi sijasoma, inabidi uwe na barua, uwe na barua, uwe na mwenyekiti pamoja na askari. Lakini wamekuja wao kama wao watu watatu tu.
Vurugo mara sisi tumefungiwa, hatutibiwi tena, tumenyamaza pale, bado tiba yetu hatujamaliza, ndio huu mpaka saizi.
Hapa ninavyozungumza na miaka 2 sijakanyaga pale ofisini. Yaani sijaenda kazini na tatizo la ganzi. Nilianza kutibiwa Ligula, katoka Ligula nikaenda kwa Stabiligita Lindi, nikaenda Ndanda, nikaenda Nyangao, sio mara moja.
Uongozi wa kliniki hiyo ulikataa kuongea na Azam TV bila ya kueleza sababu ya kufanya hivyo.
Baadaye hapana.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara Daktari Shaibu Maarifa amekiri kuagiza madaktari hao kwenda kufanya ukaguzi wa kawaida katika kliniki hiyo na kuongeza kuwa hana taarifa ya tuhuma za wagonjwa hao.
Tulikwenda kule baada ya kuwa na wasiwasi kwamba ni yetu hapo, mpaka hapo ilikuwa bado hatujafikia. Kabla hatujafikia hapo ndio hiyo ndio hali ikatokea. Kwa hiyo lengo letu baada ya hapo, kwanza tutaka tujue waliyetoa kibali ni nani, je, wale wana sifa gani za kutoa hizo dawa? Sasa huko ilikuwa bado hatujafikia. Kwa hiyo ilikuwa kwanza tupate hiyo ripoti ya kwanza, alafu baadaye tufanye uchunguzi wa kawaida. Lakini nia yetu sisi sio kwamba tuifunge ile, nia yetu kwamba kama kutakuwa na kitu chochote ile tuweze kuleta maboresho, yani kufanya maboresho ili wananchi wapate huduma karibu na sehemu ambayo wanaishi.
Inadaiwa kuwa kliniki hiyo pia inatumia tiba asili, hali inayobainishwa na Daktari Maarifa kuwa ni kinyume na utaratibu. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.